Naam kamanda, pole na majukumu.
Asante asante. Naam.
Kamanda, tulipenda tujue ajali ilikuwaje?
Ilikuwa majira ya saa 2 za usiku.
Naam.
Basi la City Boy ambalo lilikuwa likitokea Karagwe mkoa wa Kagera likielekea Dar es Salaam.
Naam.
Ilipofika wilaya ya Igunga kwenye kijiji kinaitwa Makomero, gari hilo liliweza kugongana uso kwa uso na gari lingine ambayo ilikuwa inatoka Singida, gari kubwa ya mizigo aina ya Fuso, na hilo gari basi la abiria likaangukia upande wa kushoto mwa barabara baada ya kugongana. Katika hiyo ajali tumefika hapa, wamepoteza maisha watu 12, lakini pia kuna majeruhi 46 ambao wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya wilaya ya Igunga. Wawili kati yao au majeruhi hali zao si nzuri sana. Taratibu za kuwapeleka referral Bugando zinafanyika. Uchunguzi wa hilo tukio la ajali unaendelea kufanyika. Na sisi tuko hapa, timu nzima ya wapelelezi wa mambo ya ajali wako hapa kuchunguza chanzo cha ajali hiyo. Tutatoa taarifa rasmi kesho asubuhi.
Hao unaowazungumzia majeruhi pamoja na watu waliofariki, unazungumzia ni watu ambao walikuwemo kwenye basi tu au na hawa waliokuwepo kwenye lori?
Waliokuwepo kwenye basi tu.
Na waliokuwa upande wa lori?
Upande wa lori dereva amekimbia baada ya hiyo ajali, kwa hiyo hajaweza kupatikana na bado tunamsaka, lakini dereva wa basi ni kati ya abiria waliopoteza maisha.
Ndio. Kwenye lori alikuwemo mtu mmoja.
Kwenye lori hilo baada ya ajali dereva kukimbia, kwa hiyo hatujajua kama walikuwa wangapi. Hatujapata mtu wa kutuambia walikuwa wangapi, lakini dereva si kati ya watu waliokufa.
Kuna juhudi zingine tofauti na hawa kuwapeleka Bugando, kuna juhudi zingine za hawa majeruhi ambao wamepata shida shida?
Hao majeruhi wengine wanaendelea kutibiwa.
Okay.
Manesi wote wanahangaika, madaktari wako hapo wanahangaika, kila mtu upande wake kuhakikisha kwamba wananusuru maisha yao. Wanaendelea kupata tiba nzuri tu. Uongozi mzima wa wilaya uko hapo, mkuu wa wilaya yuko hapo, madaktari wote wako hapo, wanahangaika kwa kweli. Kila mtu anahangaika kwa kadri ya uwezo wake, kadri ya taaluma yake, kuhakikisha kwamba wanakuwa na afya njema tena.
Labda pengine kuna wananchi wenyewe wanazungumziaje swala hilo?
Hiyo ajali imetokea usiku. Nimesema tuache tuchunguze, tutatoa taarifa asubuhi, taarifa za awali ambazo nimependa nikupe.